Masemele, kata ya Shibula, wilayani Ilemela mkoani Mwanza, wamejikuta wakieleza kutokuwa na imani na viongozi wao kwa kudai hawawasaidii kutatua changamoto zao, ikiwemo kuwajengea miundombinu iliyoathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha. Mwandishi wetu Florian Godwin kutoka Mwanza ametuandalia taarifa ifuatayo.
Msemo wa mvumilivu hula mbivu huenda kwa wananchi hawa ukawa na maana tofauti kabisa kwa sasa, na hii ni baada ya kuamua kuanza kujirekebisha miundombinu yao iliyoharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha, hasa barabara, huku mzigo mzito wakiutupa kwa viongozi wao ambao wanadaiwa kutokuwa karibu nao.
Watu wako hapa na watoto ni watumishi, ndivyo mnavyoona waandishi wa habari. Watu wako hapa wanawajibika hivi kwa akili ya kawaida. Mkurugenzi wa halmashauri ya Ilemela, diwani, katibu tawala, mstahiki meya wanakosa kuchangia shilingi 50,000 50,000 tupate moram. Mbona wananchi wamechangia kupitia mwenyekiti wao Yohana Sukari Mashamba? Wamepata pesa hii, wanaleta njirige, wanamwaga kwenye barabara, wamelima, wanarekebisha, au madiwani wanashindwa.
Tunahitaji matengenezo makubwa katika barabara yetu, maana tunapitia changamoto, magari yanagoma kufika huku kutokana na ubovu wa barabara. Mvua moja tu ikinyesha, tunashindwa kupata huduma ya magari ambayo inapelekea hata biashara zetu inakuwa ni ngumu kuendesha.
Wakina mama wenye watoto nao vile vile, sasa hivi mvua ikija inawanyesha na hao watoto na sisi wazee pia inatunyeshea, tunatengeneza barabara. Kwa maana hiyo, ujumbe wangu ninautoa kwamba madiwani mwaka huu hatuwapangi tena, wakae mbali na sisi, maana wametusumbua.
Mmoja wa wakazi wa mtaa huo anasema serikali ukumbuke mtaa huo kwa kupeleka huduma na kuboresha miundombinu kwa kuwa wamesahaulika.
Kwa hiyo tujitahidi tufike hatua serikali yetu, hasa sasa hii chama tawala, mimi nakililia sana chama tawala kwa sababu ndio kina matawi makubwa kwa sasa. Makonda ni kijana, asikae ofisini na asikubali kutumia hawa. Watu mimi ni kada, ni mzoefu, naijua Shiburu, hamna. Yaani watu wanateseka, wewe unakuja unadanganya. Nitakuja, nitawaletea, unapita na gari yako. Watu wanahangaika. Kuweni na hofu ya Mungu.
Yohana Sukari ni mwenyekiti wa mtaa wa Masemele, anasema taarifa za kuharibika kwa miundombinu yao walizipeleka katika uongozi na wahusika, lakini hakuna majibu wala ushirikiano waliopata.
Lakini nilipeleka taarifa kwa mbunge na kwa diwani, lakini pia hata TARURA niliwaambia, lakini wakasema hawana mafungu, kwa maana hiyo tusubirie. Lakini wananchi wanazidi kukosa huduma. Sasa tukaona hatuna namna, bora tuje sisi tualikane, tuje tulime. Ni kama mnavyotuona hivi, wamekuja kina mama na watoto wao kwa sababu ya kukosa huduma, wamekuja wa baba pamoja na wazee hawa na kuacha shughuli zao kwa ajili ya barabara.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, jina langu ni Florian Godwin, EATV.
Asante Florian Godwin kutoka jijini Mwanza. Waziri